Kiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, siku chache baada ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery kutoa wito kwa jamii za wafugaji kurejesha ama kusalimisha silaha wanazomiliki kinyume cha sheria, bunge la kaunti ya Samburu limebuni kamati ya kusaka njia ya kukabili wizi wa mifugo na mapigano ya kila mara. Hii ni baada ya watu wawili kuuawa na wengine kujeruhiwa katika kijiji cha Naisichi. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Matukio ya wizi wa mifugo yanaendelea kuripotiwa sehemu za wafugaji licha ya serikali mapema wiki hii kukutana na viongozi wa sehemu hizo na kumbatia mpango mpya utakaohakikisha amani ya kudumu baina ya jamii hizo. Watu wawili wameuawa huku wengine wakijeruhiwa katika kijiji cha Naisichi, kaunti ya Samburu, baada ya wezi wa mifugo kulivamia eneo hilo. Bunge la serikali ya kaunti ya Samburu sasa limeunda kamati itakayotoa suluhu kuhusiana na utovu wa usalama katika kaunti hiyo.
And every time these animals are stolen, they just go to Nashola, Suguta Valley, and so on. We also remember the terrible incidents where many soldiers were also killed, and the guns are also in the hands of the raiders. Nothing is being done.
The other day, Honorable Nkaissery was calling for disarmament of pastoral communities. How can you call for disarmament of pastoral community, yet the national government is not able to provide solutions about security?
Vilevile viongozi hao wameilaumu serikali ya kitaifa kwa kutoimarisha vitengo vyake vya usalama. Wanadai walitaraji Waziri Nkaissery angeleta mabadiliko makubwa kwenye asasi za usalama, ila usalama umeendelea kudorora katika maeneo hayo. Elvis Kosgei, KTN.